Yes, bwana, kama uko karibu na mitandao ya kijamii hivi sasa, vuguvugu ambalo linaendelea ndani ya mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize kuweza kurudiana na mpenzi wake wa zamani Kajala, ambapo of course tunafahamu walikuwepo katika mahusiano, lakini pia zikatokea tafrani kidogo, wakaweza kutengana na vitu kama hizo, na inasadikika kwamba wameweza kurudiana, na of course habari hizo umeweza kuzisikia sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali, watu wakiweza kuzungumzia kuhusiana na hiki kwamba kuna ukaribu mkubwa wa Harmonize na Kajala sasa hivi, na kuonekana watu kuweza kuunfollowiana na vitu kama hivi, kuonekana katika safari mbalimbali, lakini kwa kujificha sana. Of course Kajala ni kweli bwana amerudiana na Harmonize. Nimeamua nije nikusunue mdau wa Bongo Trend TV uweze kukaa kijanja, lakini moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya na vya kushangaza Kajala ni kwamba mahaba yamemzidia kiasi ambacho ameweza kugombana na mtoto wake. Of course mtoto wake ni Paula ambaye yuko katika mahusiano na msanii kutokea WCB Wasafi kwa maana ya Rayvanny Vanny Boy, na of course tunafahamu upande wa WCB na upande wa Harmonize, Konde Gang na WCB haviendani kabisa. So mtoto anaonekana yupo upande wa WCB, lakini pia mama yuko upande wa Konde Gang, vitu ambavyo vimeweza kusababisha mtafaruku baina ya mama na mtoto kutokana na kile ambacho kinaendelea. Mtoto anampangia mama na mama anampangia mtoto, alafu kunaweza kuwa kunatokea kuna mvutano fulani hivi kiasi ambacho mwenye nguvu ndio ambaye anatumia mabavu yake. Of course mama amemwambia mtoto wake kwamba amwache aendelee kuishi maisha yake na asiweze kumpangia kile ambacho anaweza kukifanya. Na hizi habari zimetokana na vyanzo vyetu vya ndani kabisa ambavyo vinaweza vikatupa hizi habari na watu wa karibu kabisa na Kajala pamoja na Paula kwa kile ambacho kinaendelea kule wakiwa hapo wako nyumbani. So inaonekana kuna ugomvi wa ndani kwa ndani na wa chini kwa chini baina ya mama na mtoto kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nikaona sio mbaya naweza kuweza kufahamu hiki ukiwa kama mwana Bongo Trend TV kwa kuweza kuwa karibu na sisi, kwa kuweza kusubscribe pale, kwa kuweza kufanya kile ambacho sisi tunakifanya na kuwa karibu kabisa na sisi. So nikaona sio mbaya kuweza kushare na wewe kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni ili uweze kukaa kijanja zaidi. Nikukumbushe tu kwamba bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine. Ciao.